American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Leo tumepata nafasi kubwa sana ya kuongea na mkufunzi au mwalimu wa mafunzo ya kisiasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika yuko Tarime. Hii Tarime ni wilaya ya Tarime kule mkoa wa Mara. Karibu katika kipindi chetu.
Asante sana.
Katika kipindi hiki cha leo tunazungumzia masuala mbalimbali na maendeleo ya hali ya kisiasa hapo Tanzania. Na Mwalimu Chacha, hebu tuambie mtazamo wako wa hali ya hewa ya kisiasa hapo Tanzania inavyoendelea sasa hivi katika kipindi ambacho Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wa Tanzania. Karibu.
Ndio, nashukuru kwanza kwa kunipigia watu wa Swahili Villa Online na Swahili Villa TV
Pamoja American Swahili News.
na pia American Swahili, na nilikuwa nikifuatilia pia mahojiano yenu na watu mbalimbali, na nashukuru pia kwa leo kunipigia na mimi simu.
Ndio, ndio.
Ni jambo kubwa sana kwangu kama mtu ambaye niko kwenye harakati za huku upande wa Afrika huku ambazo mara nyingine sana vyombo vingine vya habari vinatupuuza hata kuzungumza na sisi, aidha vina katika ule wigo ambao sio wa uhuru wa vyombo vya habari, hatupati nafasi hizi.
Ndio.
Hiyo tunapopata chombo cha habari kikubwa kama chenu kinatupigia simu, sisi wengine huwa tunashukuru kwa sababu rekodi nzuri zitaishi hata kama zisiponukuliwa na hivi vyombo ambavyo vya serikali au vyombo vingine ambavyo vinaona kwamba havifai kutufanyia mahojiano. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Niseme kama utangulizi wangu kabla sijazungumza mambo mengine. Lakini jambo la pili nizungumzie, umeniuliza swali la hali ya upepo wa kisiasa.
Ndio, ndio. Ndio.
Ni jambo la msingi sana ambalo watu wengi sana wanapaswa kulielewa kwamba maendeleo yanayoitwa na watu, wanazungumzia watu masuala ya maendeleo, kuna maendeleo ya aina nyingi, lakini hata wakati nilipokuwa nikisoma kidato cha pili na cha tatu nafikiri nilisoma history. Wakati nasoma history nilikuwa nasoma miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kusababisha zile tulikuwa tunaita empire zile zikaweza ku raise and fall.
Ndio.
Wakati huo mimi kabla sijaachana na masomo ya history nilikuwa naweza kujaribu kuangalia miongoni mwa vitu hivi ambavyo vilisababisha kupanda na kushuka kwa empire mbalimbali, political stability ni pamoja na sababu iliyokuwa inakuwa ya msingi sana, na kulikuwa na kitu kinaitwa political instability, kama kitu kinataka kuanguka pia.
Mhm. Ndio. Ndio, ndio. Mhm.
Kwa hiyo uimara wa kisiasa au maendeleo ya kisiasa, political development, ni kitu cha msingi sana. Kuna maendeleo ya kisiasa, kuna maendeleo ya kijamii, kuna maendeleo ya miundombinu. Sasa huku Afrika, ndugu yangu mwandishi, ni kwamba huku Afrika maendeleo ya miundombinu yanaonekana kitu cha msingi kuliko maendeleo ya kijamii na kuliko hata maendeleo ya kisiasa.
Mhm.
Wakati mwanasiasa ndio anaweza kuframe sheria, halafu ile sheria ikaweza kufinance jamii, halafu jamii ikafanya kazi kutengeneza uzalishaji.
Mhm. Mhm.
Ule uzalishaji ndio unasababisha miundombinu inatokea. Miundombinu ni kitu cha tatu ambacho mwanzilishi ni yule mfikiriaji yule. Na mfikiriaji yule namna alivyoongozwa kwenye kufikiri vizuri au kwenye kushikamana kimesababisha baada ya kuwa yule mtu ameongozwa amekuwa motivated. Sisi walimu tunaita motisha.
Mhm.
Nitatumia hiyo lugha ya kiwalimu zaidi kwamba kuna kumotisha, kuna kumotisha mtu. Motisha ziko aina mbili, kuna motisha inayoonekana na motisha isiyoonekana. Sasa motisha isiyoonekana ile inapokuwa imesababishwa na kiongozi, kiongozi anaposababisha motisha isiyoonekana, ile motisha hummotisha mtu yule ambaye anajituma kwa ajili ya kufanya kitu. Baada ya kufanya kile kitu, au analipwa au halipwi, matokeo yake productivity itatokea. Matokeo yake ni uzalishaji lazima utatokea. Unaweza ukakuta wewe ni engineer, nchi yako iko kwenye crisis, haiwezi kufanya ujenzi wa barabara, lakini mmepata mradi mna material au tu mna material, Lakini kwa sababu injinia unafahamu nchi yangu inapambana kwa ajili ya kusababisha watu wapite, mimi injinia nitakubali kutumia akili yangu bure, wala sitaiba kitu chochote. Sasa huku Afrika nilitaka hilo ulichukue kwamba maendeleo ya kisiasa inaonekana jambo ambalo halina msingi kabisa, lakini haya ndio mambo ambayo yamekuwa yakisababisha mivurugano kwenye nchi mbalimbali. Ukifanya hata tafiti tu za kawaida ni kwamba nchi nyingi ambazo zimekuwa zikisababisha ile tulikuwa tunaita civil war, vita ya wenyewe kwa wenyewe, ni kutokusikilizana, kukosekana kwa dialogue, watu wengine kudharau wengine, iza kabila fulani kujiona kwenye ile yenye iko juu. Na kabila sio uzungumzaji wa lugha, brother. Kabila inaweza ikakuta ni ule umoja wenu wa kivyama, umoja wenu wa kifedha, hiyo nao ni kabila. Yaani watu wenye fedha mkajiona sisi ni ma lord. Sasa hao ambao hawana fedha hauwezi kuzungumza tukawasikiliza, mkatengeneza civil war. Au ikatokea civil war ambayo ni ya baadhi ya vyama kujiona chama fulani kujiona chenyewe kina ujuzi, kina ubora kuliko vyama vingine, mnatengeneza civil war. Tumeona kwenye nchi nyingi sana zimekuwa zikipata anguko hilo. Sasa tukirudi kwenye hoja ya msingi hapa kwetu, mimi mathalan, mimi mwaka 2005, ndugu mwandishi, nimekuwa miongoni mwa vijana ambao tumekuwa trained na mtu alikuwa anaitwa Chacha Wangwe, nafikiri kama ulimsikia tukiwa Tarime hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi ni mazao ya Chacha Wangwe. Wakati mwingine kama utakuja kunihoji nitakuja kukueleza. Since 2005 mimi nimekuwa active kabisa kwenye chama. Nimekuwa active since 2002 wakati tukiwa sekondari, tukiwa na ndugu yangu anaitwa John Heche mwaka 2002. Wakati huo tukimuunga mtu anaitwa John Che, alikuwa tukisoma sekondari anakuja kuomba kura, sisi tukawa maforowa wake. Lakini mwaka 95 sisi tulikuwa maforowa wa mtu anaitwa Mwita wa Bachira, alikuwa anagombea ubunge Tarime hapo. Tukiwa na miaka 10 na kitu hapo hivi, tunaunga Chadema mkono, tukiwa wadogo hatuwezi kupiga hata kura, lakini tukawa na imani hiyo. Baadaye space ya political space ikaja ikawepo mwaka 2005 kwenda mwaka 2010. Hata kama ukifanya reference mwaka 2008 sisi ndio tulikuwa makampena wa kampeni za Tarime by election, alikufa Chacha Wangwe. Kwa hiyo akawepo John Heche anagombea udiwani na mtu mmoja anaitwa Charles Mwera akawa anagombea ubunge kupitia Chadema. Watu ambao tulikuwa kwenye team campaign ni sisi, nikiwemo mimi nikiwa kwenye team campaign ya John Heche tukifanya kampeni ya Tarime mjini hapa akigombea udiwani. Sasa political space ilikuwa unaiona, japo kulikuwa na vile vijisu, lakini serikali ilikuwa ikifika mahali hata askari anasimama na Chadema anasikiliza. RPC anakuja ofisi, ameelekezwa kwamba Chadema labda wamekaa hivi na hivi na hivi. RPC anakuja ofisini, akifika pale ofisini anaomba kiti, anakaa, anawasikiliza. Jamani, tumeambiwa kuna 1 2 3, tunataka kujua hili jambo likoje. Mnatoa clarification, RPC anagundua, akitoa statement kule anatoa statement ambayo iko balanced. Mwaka mpaka 2005 mpaka 2010. Mwaka 2010 kwenda 15 pia situation haikuwa mbaya kivile. Kuanzia mwaka 2015 kuja mpaka 20 ikawa hali ni worse. Ukaanzishwa ubaguzi, kukawepo aina fulani ya watu kujiona kwamba wao wanastahili, kukawepo aina fulani ya maisha ambayo kwenye siasa hayana mwelekeo ambao unaweza kuleta mshikamano. Kufika mwaka 2000 ikafika mahali, naweza nikakupa mifano, nani Godbless Lema alikuwa mbunge wa Arusha mjini pale, aliwahi kukamatwa Godbless Lema, kama unakumbuka vizuri, akiwa na kamati ya bunge ilikuwepo ambayo yeye alikuwa ni mwanakamati, nafikiri kamati ya masuala ya viwanda, nafikiri na biashara. Akiwa Godbless Lema akiwa ni mjumbe mle ndani, unaweza ukaja kumfanyia interview akakueleza tatizo la wale wajumbe wa kamati yake kwenda kumuona kule Arusha ikawa ni shida, mpaka kukaletwa mgogoro kati ya chama cha CCM aidha na mwenyekiti wao aliyekuwepo na wale wajumbe, ikaleta mgogoro mbaya sana, ukawa mgogoro wa wazi, wananchi wakaujua segregation hiyo. Jambo la pili, Lissu akapigwa risasi miaka hiyo, na kuonesha mfano. Lissu akapigwa risasi. Lissu alipopigwa risasi, Nairobi pale mimi nimekaa, ndugu mwandishi, nimekaa na Tundu Lissu. Mimi ndio nilikuwa wale watu walikuwa wanamlea, yani kwamba wanamkea Tundu Lissu, unanielewa?
Ndio.
Nairobi pale brother, ilikuwa ni rare kumuona mtu wa serikali pale. Nakumbuka aliwahi kuja jaji mkuu mstaafu Osman Chande pale, akaomba kwamba asipigwe picha wala mtu yoyote asimnukuu kama alikuwa pale. Amekuja tu kwa sababu anaamini Tundu Lissu ni mtu ambaye anagusa mioyo ya wanasheria wengi, ni kama iconic person kwenye masuala ya kisheria, yeye alivyosema. Kwa hiyo akasema nisipokuja hapa dhamira yangu inanisuta. Wakaja watu mbalimbali pale wanaomba kujificha, wasitambulike kwamba walikuwa pale. Hiyo ndio hali ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Ikawa ikafika mahali ambapo mtu ulikuwa ukivaa hata nguo ya chama inaleta shida. Sasa mwaka 2021, mwaka 2021 basi Mungu akawa amemchukua ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano, lakini katika hali ya kawaida pamoja na kwamba kazi ya Mungu haijadiliwi, lakini kuna wakati ambao tunaweza kujifunza kutokana na yale ambayo tumeyaona, ambayo Mungu ameyachukulia hatua, na sisi wengine tunapokuwa tunaishi tukayaona tukaachana nayo. Sasa baada ya hapo Mama Samia Suluhu ndio.
Sasa subiri kidogo kabla hujaelekea kwa Mama Samia Suluhu, naona umeongea kwa muda mrefu sana. Umezungumzia historia ya kisiasa duniani, jinsi ambavyo himaya ambazo haziangalii maendeleo ya kisiasa na labda baadaye zinajikuta zinadondoka. Vilevile umezungumzia uwezekano wa kutokea kwa machafuko ya kisiasa au civil war, na vilevile umegusia baadhi ya matukio mazuri na mabaya kuanzia mwaka 2005 kama na mpaka 2010, hali ya kisiasa au political space kama ulivyotumia hilo neno ni kwamba ilikuwa nzuri, na ukagusia kukamatwa kwa Godbless Lema mjini Arusha wakati akizunguka na kamati ya bunge ya viwanda na biashara, na vilevile umezungumzia swala ambalo ni muhimu sana la Tundu Lissu kupigwa risasi hapo Dodoma na baadhi ya viongozi wastaafu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, hususan jaji mkuu mstaafu aliyemtembelea Mheshimiwa Lissu hapo Nairobi na kukataa kutokupigwa picha wala kunukuliwa kwa lolote ambalo alilizungumza au kukutana na kuongea na Mheshimiwa Lissu wakati alivyokuwa mahututi kitandani hapo Nairobi. Sasa kabla hujazungumzia kuhusiana na utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, hebu tuambie ni kitu gani hasa ambacho unafikiri kwa kifupi tu ambacho kinasababisha kupungua kwa political space au nafasi ya kufanya shughuli za kisiasa hapo Tanzania, hususan katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara.
Ndio. Ninaweza kusema kwamba ni kama unafanya compare and contrast. Kwanza nataka niseme sio kwamba hali ilikuwa nzuri, yani compare to now, yani ukilinganisha ya muda huo wa hiyo decade hiyo miaka 10 hiyo na sasa hivi pia. Kwa hiyo ukilinganisha unasema afadhali, kama vile ulikuwa unamiliki gari haizimiki njiani, lakini ni mbovu.
Ndio.
Alafu sasa unamiliki gari inazimika. Sasa imeshakuwa mbovu zaidi. Wakati ule kulikuwa na mikutano ya hadhara, ndugu yangu, ambayo tayari iko kwa mujibu wa sheria mpaka sasa hivi, unanielewa? Lakini sasa wakati ule tulikuwa tukifanya mikutano ya hadhara, yani Chadema inaweza ikaitisha mkutano Tarime hapa na kukawepo na tatizo. Kwa mfano sasa hivi kumetokea tatizo kubwa hapa Tarime, kubwa sana, la kwamba wananchi kwenye mtaa mmoja unaitwa Serengeti Road, ni mtaa ambao unatokea Kipleft ya Tarime kuelekea barabara inaitwa ya Serengeti. Wananchi wanabomolewa manyumba yao pale. Ni manyumba ambayo katika mtaa old yule, sijui huko Marekani mtaa wa aina gani ambao ni wa zamani sana, ambao huo mtaa pia una ile ramani ambayo ni master plan, eh? Ile ramani ya master plan ya serikali ipo. Hii nyumba za mtaa huo ziko surveyed. Wananchi wa mtaa huo wana haki from nowhere ya kuanzia miaka ya 70, mtu anakuambia nyumba nimejenga mwaka 72, 76, nyumba za Yaani nyumba ambayo iko decorated pale ni ya miaka ya 80 90. Alafu leo kutokea popote tu serikali imekuja inataka kubomoa zile nyumba. Nani wa kusema? Kama ingelikuwa ni wakati ule, Chadema tungeitisha mkutano hapo. Tungeweka dissenting opinion kwenye mkutano wa hadhara. Wananchi wangeelewa. Wa kwanza serikali ingeogopa kwamba tukilazimisha hili jambo kunaweza kutokea maandamano. Unanielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Ukitokea maandamano, maana yake tayari dunia itakuwa imejua kama serikali itatumia nguvu kutaka kuyazuia maandamano au itafanyeje, lakini hili jambo litakuwa limeshaleta msuguano. Kwa hiyo lazima wangeita wale wananchi wakawaambia, tumepata ufadhili wa mradi, ufadhili wa mradi huu ni wa World Bank, lakini ninyi wananchi mnahitaji kwa mujibu wa sheria namba 118 ya ardhi ya mwaka fulani, mnatakiwa mlipwe hivi na hivi na hivi, au hamlipi. Wananchi nao wajenge hoja zao kwamba unaponitoa hapa sasa unanipa notice ya mwezi mmoja, niondoke na kwenda wapi? Lakini by now kama tunavyoongea na wewe sasa hivi, nyumba za watu zimebomolewa, wakina mama vigodoro viko nje, wengine vijiko vimeangukia humo. Unakuta mama ni wajane wanaishi kwenye huo mtaa wengi, kwa sababu ni mitaa nimekwambia wale watu wa zamani, wazee, mzee alishakufa akamwachia mama hapo, mama anazimia. Kwa mfano, kuna mama pale anaitwa Mama Girimbe, anasema alizimia kuja kushtuka kwamba nyumba yake imeshaanguka chini, ni tofali alikutana nazo zikiwa chini.
Sasa kabla hujaendelea,
Sasa political space tuliyokuwa nayo wakati ule ni kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kufanya mikutano ya hadhara tukakaunta tukio lolote baya kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa kwa mujibu wa sheria huo huo kunatokea na mtu anatoa tamko kwamba hakuwezekani kufanyika mkutano wa hadhara kwa sababu ana maendeleo anataka kufanya. Hilo ni tatizo ambalo linasababisha na kueleza kwamba wakati ule kulikuwa na hivyo na wakati huu kulikuwa na hivyo. Pili,
sasa kabla hujazungumzia niseme sehemu ya pili ya hilo jibu lako.
yeah.
Mikutano ya hadhara imekatazwa, na kabla ya hapo miaka ya nyuma mngeitisha mkutano wa hadhara. Sasa hivi kuna ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye mkuu wa mkoa wa Mara, nisaishe kama siko sahihi, ni Ally Hapi, na vilevile waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo mjini ni Damian Lukuvi, na waziri wa ujenzi anahusiana na kama huu ni mradi wa ujenzi ni simfahamu kwa jina.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wizara ya ujenzi vile vile na kuna wizara ya ardhi na ofisi ya mkoa hapo. Kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya. Je, mmefuata taratibu zozote ambazo mngeweza kufikisha malalamiko yenu mbele ya hawa watumishi wa umma ambao wajibu wao ni kulinda mali za wananchi na kuangalia kwamba haki zinatendeka bila kuvunja sheria, taratibu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yeah, kimsingi wananchi hao wamefanya yote hayo nayo, yani wameandika barua kwenye vyombo vyote vinavyo vyote. Wameandika, wamepaza sauti kwenye local radios, kwenye vyombo vya habari. Mpaka juzi Clouds wameninukuu mimi na hao wananchi tukizungumzia jambo hilo pale, tukifikiri na mimi nikijaribu kufanya clarification ya historia ya huo mtaa kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo serikali inaweza ikaepusha jambo hilo.
Ndio, ndio.
Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, cha kwanza kinachopewa kipaumbele hapa ni kitu kinaitwa barabara.
Ndio.
Yaani hata wakifa watu ile barabara ijengwe hapo ili baadaye useme lami hiyo hapo. Yaani watu wamekuwa brainwashed kwamba yani kitu kinaitwa lami ni cha msingi kuliko maisha ya watu. Tunavyozungumza hivi na wewe, si siku mbili, mkuu wa mkoa huyu Ally Hapi mimi nimemuona akiwa na msafara hapo. Bahati nzuri sasa hivi wanapita na misafara mikubwa sana, mikubwa kabisa kabisa, ambavyo huwezi kuamini kama ni mkuu wa mkoa anapita. Kwa hiyo alikuwa hapa, ameona tatizo hilo. Bahati nzuri alipita hapo, nyumba zikibomolewa na wananchi wakilia pale barabarani, kwa sababu zilikuwa zinabomolewa na hichi kijiko, sio kwamba zilikuwa wananchi wameambiwa bomoeni muondoke. Wananchi waliambiwa bomoe, walipewa notice ya siku 30, wananchi wakaweka zuio mahakamani. Unanielewa? Walipoweka zuio kwamba hatuwezi kubomoa nyumba kwa muda huu na tumepewa notice fupi, ambao mtu ukimpa notice ya siku 30 hata namna ya kujenga hata nyumba hawezi, chumba na sebule tu hawezi kukimaliza. Kwa hiyo katika huo muda ambao wananchi walikuwa wakijipanga, ndio kijiko kao kimetumwa hicho, kijiko kaanza kubomoa. Taarifa pia ofisi ya waziri wa, umesema, uchukuzi na ujenzi, huyu miongoni mwa hao waliojichagua hapa kwamba ni mbunge, hao walioteuliwa huku juu, Alikuja huyu anaitwa Mwita Waitara, ni naibu waziri wa uchukuzi na ujenzi, mzawa wa Tarime. Alikuja wananchi wakamfesi akiwa na mbunge wa hapa wa Tarime mjini hapa anaitwa Michael Kimbaki, na yeye mwenyewe, wakurugenzi, meneja wa TANROADS, yani ilikuwa idara zote zilikuwa pale. Wananchi wakajenga hoja. Mathalan kuna mzee anaitwa Meja Genge alijenga hoja pale, akawaonesha, jamani, mimi nina hati hapa na wenzangu pamoja na kwamba wanazo zote, lakini ile ya mzee sasa ikawa hoja yake ni ya katika wale wachache waliopata nafasi ya kupresent hoja. Akawaonesha, naomba kwenye vipimo vya nyumba yangu hii ambao ninyi mlinipa hati kama serikali na nimekuwa nikilipia land rent na house rent miaka yote, hebu nionyesheni kwamba nimezidi sentimita ngapi kwenye mchoro. Yaani mnionyeshe kwamba beacon yako ni hii na beacon yako ni hii, lakini wewe umezidi asilimia hizi hapa ili tubomoe. Wakashindwa kumjibu. Hapa pia wamekuwepo watu karibu wote wana hati, wakaonesha hati zao. Sasa kwa mujibu wa sheria, mtu ambaye ana hati anatakikana kulipwa fidia stahiki kwa mujibu wa nini?
Fidia.
Kwa sababu hiyo sio squatter iko hapo. Sasa wote walikuwepo, ni kwa faida tu ya wengine kwa swali lako hilo kwamba mamlaka zote hizo zina taarifa, na nafikiri baraka za watu kubomolewa wao nafikiri ndio wameziofa hizo baraka, na kama baadaye utawafanyia interview wakueleze, waulize kwamba je, hao wananchi wana haki na wana hati za mwaka gani, na hizo hati ni za serikali, na hao wananchi walivamia, na kama walivamia mnatumia sheria gani kutokuwalipa fidia? Itakusaidia sana na wewe.
Asante sana kwa jibu lako. Sasa tuende mbele katika, naona tumezungumza kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tuzungumzie masuala ya hali ya kisiasa inayoendelea sasa hivi Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Taifa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe, tunaelewa kwamba ameshikiliwa na jeshi la polisi na kuna mashtaka na kesi yake iko mahakamani.
Yeah. Ndio.
Sasa kesi yake hatutaizungumzia hapa. Swali langu linajikita zaidi katika niseme tu uhuru wa wananchi kujitokeza na kwenda kumtazama na kushiriki katika kwenda kumpa sapoti. Wewe unafikiri ni kwa nini jeshi la polisi Tanzania liko mstari wa mbele zaidi katika kuzuia wananchi na kuwakamata na kuwaweka ndani jela? Nini maoni yako?
Jeshi la polisi linafanya kazi ambayo sio ya kwao. Ile jeshi la polisi hata bendera yao imeandikwa usalama wa raia. Unanielewa?
Ndio.
Usalama wa raia. Na demonstration ipo kwa mujibu wa katiba, na demonstration yani maandamano ni fundamental rule, yani ni nani ya kikatiba, yani ni sheria ya kikatiba ambayo haiwezi kutenguliwa na sheria nyingine yoyote, kwa sababu katiba ndio sheria mama. Sasa katiba yetu inatoa nafasi kwamba nani maandamano na maandamano ni sehemu ya nini ya haki kabisa za msingi za binadamu kwa ajili ya kufanya nini, kwa ajili ya kutoa mawazo yao. Sasa jeshi la polisi wanachofanya, wanaacha kazi yao ya usalama wa raia, wanakuwa usalama wa mtu. Na sijui kwa nini hawajifunzi, wanakuwa usalama wa mtu, usalama wa mtu huyo kutaka kuficha maovu yake. Mimi nimekwisha kusema hili ndugu mwandishi mara kadhaa. Wewe unamkamata mtu kama Freeman Aikaeli Mbowe, unampeleka mahabusu, unakaa naye kwanza kinyume na sheria za nchi, unakaa naye kinyume na sheria kabisa. No, wanaovunja sheria ni wao wanaovunja sasa hivi. Unaenda unakaa na mtu zaidi ya masaa, unakaa na ambao wamekaa naye siku karibu 6. Unamtoa huyo mtu, unamkimbiza kwenda mahakamani, unamkimbiza kwenda huko, alafu unafikiria kwamba wanachama wa Chadema zaidi ya milioni 8 ambao sasa hivi tumewaandikisha nchi hii sasa hivi kwenye Chadema Digital. Unafikiria hao wanachama zaidi ya milioni, kwanza tumekuwa calm sana kwamba zaidi ya milioni 8 hata 6 hawatajitokeza kuja kufuatilia kwamba mwenyekiti wetu yuko wapi. Haiwezi kutokea. Kwa jeshi la polisi wanachofanya, wanatumia nguvu vibaya. Ile ambayo wao wenyewe video yao inawazuia kwamba msitumie nguvu, excessive force, kwenye issue ambayo mtu hana panga, hana jiwe, hana chochote, kwa ajili tu ya kumzuia mtu kwenda mahakamani kusikiliza kesi. Na hili unalolisema ndugu mwandishi, mimi nimuombe sana jaji mkuu, ni mtu wetu ni ndugu yetu wa Tarime hapa. Nimuombe sana jaji mkuu aobserve heshima ya mahakama, Isichafuliwe na watu wengine, kwa sababu ukiangalia hata Kenya hapa sio mbali tu, amekuwepo hapa jaji mkuu wa Kenya alitengua kesi hapa, alitengua uchaguzi Kenya pale. Kwani Kenya haina serikali, haina majeshi? Haya, amekuja hapa jaji aliyepo sasa hivi Martha Koome amemkatalia mpaka rais kwenye uteuzi wa majaji. Sisi jaji mkuu tunamuomba ajitokeze, aoneshe mipaka ya mahakama, kwa sababu mahakama ni muhimili unaojitegemea. Aoneshe mipaka ya mahakama kwamba haitakiwi kuingiliwa. Mathalan, mimi nikuoneshe mfano wangu mimi binafsi. Mimi niliwahi kukamatwa nikiwa mahakamani, ndugu mwandishi, nikiwa mahakamani na DC. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Nimekwenda kudhamini watu, DC akaja kunikamata kwamba mimi ndio naweza kumobilize watu pale, kama wanavyofanyaga wakikaa vikao vyao vya gizani huko, wanasema kamata Mwalimu Heche, kamata fulani, ndio mambo yatatulia. Wakaja wakanikamata nikiwa mahakamani. Hakimu alitoa statement wakati wa Magufuli, hakimu alitoa statement pale kwamba hapa ni eneo la mahakama, hasitakubali watu kukamatwa hapa. Hapa mtu anaweza kuja akae asikilize kesi apate darasa. Hapa kuna mtoto anataka, kuna mwanachuo anataka kujifunza. Kwa hiyo hakimu alitoa statement pale. Kesho yake nilirudi pale mahakama tena, tulikuwa wengi zaidi kesho yake, na hakimu akasema tupewe mahali tukae tusikilize, awe mtu wa CCM au wa Chadema, tukae tusikilize. Sasa leo watu wanapigwa pale mahakamani. Kama juzi uliona kwa mfano, kuna mtu sijui ni askari polisi yule, nimuite sijui mtu aina gani, amefunga uso wote, amefunga uso wote, alafu amekamata mtu ambaye hana chochote kwa sababu tu ana t-shirt ya katiba mpya. Kwa hiyo mambo yale, mimi naona kwamba jeshi la polisi linafanya kazi ambayo sio ya kwao kabisa kabisa.
Sasa kwa kumalizia, tunaona tumekwenda karibia zaidi ya excuse me, zaidi ya dakika 30, tunakaribia dakika 30 ya kipindi chetu. Sasa kwa kumalizia tu, ni nini hasa ujumbe wako kwa watu wafuatao katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwanza tunaanza na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania ajulikanaye kwa jina la Simon Sirro, waziri wa mambo ya ndani wa Wizara ya Mambo ya Ndani, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nini hasa kwa kumalizia, unawaambia ujumbe gani kuhusiana na kupungua kwa political space kama ulivyozungumzia mwanzo wa mazungumzo haya? Ni nini wafanye ili kurudisha ile hali ya uangalao iliyokuweko miaka ya nyuma kama ulivyogusia mwaka 2005 mpaka 2010?
Jambo la kwanza ni kwamba watu wawe treated equally, kwa sababu serikali ilikwisha kukubali kwamba mfumo wa nchi yetu ni wa kidemokrasia na nchi ni ya vyama vingi. Aidha wachague moja, watangazie dunia kwamba nchi hii ni ya kidikteta na ni mfumo wa chama kimoja kama nchi zingine zinavyofanya Uarabuni huko, ambazo mwisho wa siku ndizo nimekwambia kwamba huangukia kwenye machafuko. Au wakubali watangazie dunia kwamba nchi hii ni ya kidemokrasia na watu tu.
Huyu anaongea nasi ni
Sisi sasa hivi wengine tunawindwa, IGP ajue hilo, tunawindwa kama vindege. Jambo la pili ni kwamba serikali, rais wetu asijikite kwenye mifumo ambayo ni mifumo ya kuchafua taswira yake, ajitanabaishe yeye kama yeye kwamba mimi Rais Samia Suluhu Hassan nilipoingia nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, hichi nimeacha. Kwa mfano, amekuta teuzi, Magufuli alikuja na mfumo wa kuteua watu ambao hata sio, yani makada wa Chama cha Mapinduzi anawateua kuwa
Huyu anaongea nasi ni Mwalimu Heche kutoka katika.
wataalamu wa serikali kwenye mifumo kule.
Ndio.
Naam.
Endelea.
Lakini leo ni yale yani mambo ya yani kucopy and paste vitu ambavyo havifurahishi wananchi. Jambo la tatu, tunamuomba Rais Samia Suluhu Hassan aitishe dialogue. Sisi Chadema, mwenyekiti wetu kabla hajakamatwa amekuwa akilisema hilo mara nyingi sana kwamba lengo letu ni kuzungumza nao. Sisi tumeathirika sana, ndugu mwandishi. Sisi ndio watu wetu wameuawa, sisi ndio watu wetu wamepigwa risasi, sisi ndio tumenyang'anywa chaguzi 2019. Kuna vyama hata havikuweka mgombea. Sisi ndio watu wetu wameuawa kina Mawazo, wameuawa kina Diwani Luena. Sisi tuna Sisi ndio tumebambikiwa vyesi, akiwemo Freeman Mbowe ambaye sasa hivi amebambikiwa kesi ambayo haijui.
Anayeongea nasi
Rais ajue sisi tuna machungu mengi, kama ni dialogue afanye na sisi. Hivyo vyama vingine ambavyo ni vya kusherehesha hivyo, ambacho chama kijawahi kuweka hata mgombea, sijui chama kinadiifta sijui nini huko, kwa kweli sisi hatuoni kwamba wana hoja zetu. Sisi tuna hoja zetu, hatutabebewa hoja na mtu yeyote. Kuhusu Simon Sirro, Simon Sirro afahamu kwamba kumekuwepo na IGP kabla yake. Treatment, mimi niliwahi kukutana na Ernest Mangu ana kwa ana nikiwa campaign manager wa John Heche mwaka 2015 kwenye hoteli ya CMG, tukifanya vikao sisi na CCM. Alichosema ni kwamba watu wote mjenge hoja nisikilize. Mimi nilijenga hoja wa mwisho, akasema huyu amefuata sheria, huyu amefuata kanuni za uchaguzi, huyu amefuata nani ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi. Mambo aliyoyazungumza na kuagiza RPC akiwa mambo sasa yafuatwe. Nisisikie mtu anapigwa kwenye uchaguzi na atakayeshinda atangazwe. Kwa nini Sirro asifanye hivyo? Na Simon Sirro asitume mapolisi wake, kwa mfano mpaka makanisani sasa kukamata watu. Image ile inayochafuka ya jeshi la polisi, wengine tunaishi nao mitaani, sio image nzuri, na sisi wengine ni Wakristo, tunaamini katika upendo. Upendo unapoporomoka, chuki inaongezeka. Lakini mwito wa mwisho, ndugu yangu mwandishi, kwa jumuiya za kimataifa. Jumuiya za kimataifa inabidi ziunde muundo mzuri wa kuenda hizi nchi za Afrika. Wasio wanakaa huko wanafikiri Afrika ina practice democracy. Huku tunaumizwa. Unapokuwa kwenye chama cha upinzani huku unaonekana kama muasi, unaonekana sijui kama chama sijui cha nani huko ambaye ni waasi ambao nilikuwa nawasikia huko sijui Laurent Nkunda huko. Wakati sisi tunafanya mikutano yetu ya wazi na tunaitisha vikao vya wazi, lakini tunakuwa mistreated, tafikiri ni nani? Kwa hiyo jumuiya za kimataifa zilijue hili. Na jambo lingine tunaomba pia kutoka kwenye jumuiya za kimataifa vyombo huru vifanye uchunguzi wa mambo mawili hapa Tanzania ambayo yanatuletea mkanganyiko. Jambo la kwanza ni jambo la Tundu Lissu kupigwa risasi. Mpaka leo hatujawahi kujua aliyempiga Tundu Lissu risasi ni nani, amejificha wapi. Lakini jambo la pili ni hili la Freeman Mbowe kusingiziwa kesi ya ugaidi. Sisi tunaamini Mbowe akichunguzwa global wise na vyombo huru, tukajua kabisa kwamba Freeman Mbowe huyu hapa, kama ni NATO wamesema kwamba huyu mtu ni gaidi, hawana ugomvi naye, tuachane naye. Lakini haya mambo ya mtu anakusingizia tu, ana ila na wewe, aliwahi kukuharibia mashamba, aliwahi kukuvunja ukapigwa ukavunjika usiku wa kusema chochote, aliwahi kukuharibia mashamba akakuharibia nyumba, alafu leo akisema ni gaidi eti sisi tutoke nje tumwamini, haitakubalika. Jumuiya za kimataifa tunazishukuru kwa kuwa zinahudhuria mahakamani kila leo pale ambapo kesi ya mwenyekiti inaenda, na waendelee zaidi ili washuhudie jinsi wananchi wanavyoumizwa. Lakini sasa wahudhurie hata mikutano yetu na makongamano, sasa waone tunavyopigwa. Hata mimi leo hapa nikiitisha kongamano la Chadema hapa, kinachofuata ni kipigo, watu kuja kupigwa pale ndani. Sasa kama tutapigwa pamoja, wao watakuwa wamenoti kwamba tunafanywa nini. Lakini mwisho
ndio.
kabisa, kusolve migogoro, jumuiya za kimataifa zinapokuja kusolve migogoro huwa zimechelewa.
Ndio.
Hizi chembe chembe kama unazozisikia sasa hivi Tanzania, balozi nyingi ziko humu, zisisubiri hizi chembe chembe kubadilika kuwa makaa ya moto. Makaa ya moto ni mabaya. Kabla ya makaa ya moto, wazime chembe chembe hizi za chuki ambazo zinatengenezwa.
Anayeongea nasi kutoka Tarime, Musoma hapo Mara, mkoa wa Mara ni Mwalimu Heche Chacha. Asante sana kwa kupatia nafasi ya kuongea na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kwa wale wasikilizaji wetu ambao wanatutazama katika channel zetu hizo mbili, msisahau kutoa comments, kulike na kusubscribe katika channel zetu. Mwalimu Heche Chacha, asante sana kwa kuongea nasi.
Nashukuru sana kaka.